DW Mbiu ya Mnyonge.
Baba ya huyo mtoto akaniambia yeye kwao hakuna watoto kama hao. Kwa hivyo hiyo mimi nitajua mwenyewe niangalie kama nilimtoa wapi huyo mtoto.
Kitovu chake kilikuwa akilia kinafura, alafu ndani kinalia kama minyoo.
Usaidizi wa mwanangu labda niende nikafue.
Hizo ni sauti za wanawake wanaoishi kwa idhilali kubwa kutokana na kukimbiwa na waume zao kwa sababu ya kuzaa watoto walio na ulemavu uliothakili sana wa kulemaa mwili mzima. Karibu, hii ni Mbiu ya Mnyonge. Leo tukiangalia wanawake waliokimbiwa na waume kwa sababu ya kuzaa watoto walemavu. Jina langu ni Faiz Musa. Katika kijiji hiki cha ndani kabisa cha Vikwatani, pembezoni mwa mji wa Mombasa katika pwani ya Kenya, kuna wanawake wanaoishi kwa mateso makubwa ya umaskini na dhiki kuu ya kuwalea watoto wao walio na ulemavu. Nakutana na Mwanamisi Sudi Rashid, mwanamke wa umri wa makamu aliye na mtoto mlemavu asiyeweza kufanya jambo lolote.
Nilibeba mimba yangu mpaka miezi 6, tumbo likaanza kumwaika damu, haliumi hivyo hivyo mpaka ikafika miezi 7, nikapelekwa hospitali, damu ya mwaika. Madaktari wakang'ang'ana mpaka mtoto akaamka.
Katika kushughulikia matatizo ya mtoto wake katika hospitali mbalimbali, Mwanahamisi alitorokwa na mume wake kwa kisingizio kwamba familia ya mke huyo ilitumia ushirikina kumharibu mtoto huyo.
Nikakaa wiki 2, nikatolewa, nikaambiwa kimaliza mwezi nirudi akaangaliwe mtoto kamba waendelea vipi. Ile siku ya kurudi kule kwa bwana sasa, kakuwa shida, kateta paka na wazazi wake. Paka ikakuwa niko na ule mpira wa mikojo, akakuwa hataki kuniregesha nikatolewe. Akasema mimi siwezi kuenda, yule ndio afanywa kama punda kwenu, mtoto ukamvunja mgongo, hata hawezi kukaa, mimi sikupeleki. Na hashughuliki na watoto, hata kuuliza hali haulizi.
Kuachwa na mume wake ndio ilikuwa mwanzo wa safari ya mateso na dhiki hadi sasa ambapo mwanawe ana umri wa miaka 10. Alihitajika kutoa shilingi 2000 kila mara hospitalini ili mtoto wake aweze kufanyiwa mazoezi. Lakini katika hali hii Mwanahamisi alipoteza ajira yake.
Hasa tajiri wangu akanambia itakuwaje sasa wewe kuwe kwa wiki watoka kwa siku 2 hapa na Jumapili pia nayo wataka hofu, haiwezekani. Kashindwa na ile kazi, mimi nikaacha. Kwa sasa nang'ang'ana mwenyewe. Naenda Port Reitz. Fika Port Reitz ambayo nitoe 150 na fare pia nayo hapo hapo, nikashindwa mpaka saa hii naangalia mtoto wangu hivi hivi kama yai niko nayo mwenyewe hapo. Tafuta vibarua vya kufulia napata 200, 150 nakula mwenyewe na watoto wangu, niko na watoto 7.
Elizabeth Mbogoi naye ambaye mwanawe ana ulemavu wa mwili mzima alimzaa mtoto huyu pia akionyesha hali mbalimbali ambazo sio za kawaida zilizoudhuru ubongo wake.
Wakati alizaliwa hakulia saa hiyo hiyo. Daktari akasema asioshwe siku hiyo, alilala bila kuoshwa.
Wakati huu ambapo ndio anahitaji usaidizi mkubwa sana hasa wa mzazi mwenzake, ndipo mumewe huyo alipoanza kumbadilikia, na si muda alijiona amemwachia mtoto huyo pamoja na watoto wengine watatu alionao.
Babake mwenyewe alikuwa wakati na huo tuko sote, lakini akawa sasa kuja kwenye kuangalia mtoto haezi, anakuwa na kurusharusha midomo michafu juu ya mtoto. Alikuwa na kliniki mara 4, hii ya mazoezi, kuna kliniki ya masikio, kuna kliniki ya macho.
Bibi Mgoi analazimika kwenda mbio kumhudumia mtoto huyo ambaye sasa amefikisha umri wa miaka 12 katika hospitali kuu ya ukanda wa pwani ya Kenya maarufu Makadara. Na kando na kukimbiwa na mume, pia familia ya mume ilimtenga na kumtelekeza.
Familia mume ndo kabisa hawashughuliki kabisa. Mwanzo wananiambiaga nibebe mzigo wangu mwenyewe. Mwiwi pia nikampeleka shule mwenyewe Tom Mboya, nilishughulika mimi, hata si babake, na hajui hata school fee wala watoto wanakula nini.
Wanawake hawa wanalazimika kufanya vibarua vya kufulia nguo watu majumbani mwao ndio wapate riziki na pesa za huduma nyingine. Hawawezi kupata ajira ya kudumu wala kwenda mbali sana na nyumba zao kwa sababu watoto wao wanahitaji uangalizi wa karibu. Anavyoeleza Mjeni Guo, mama mwenye mtoto mlemavu wa umri wa miaka 9, ni kwamba mumewe pia alimtoroka baada ya gharama nyingi kuhitajika katika kumhudumia mtoto huyo.
Wakati nilivyomzaa yule mtoto hakuwa na pumzi, akatoka ni sawa, ni kama alikuwa tu amekufa. Wakanipeleka ni Makadara, tukakaa pale wiki 3, akaniambia mtoto hayuko vizuri, itabidi nimwanzishe zoezi. Nilikuwa na kliniki 5 hapo Makadara, nilikuwa na kliniki 3 Kwale Eye Center, Kilifi pia. Baba ya huyo mtoto akaniambia yeye kwao hakuna watoto kama hao, hajawahi ona mtoto kama huyo. Kwa hivyo hiyo ni shughuli yangu mimi, nitajua mwenyewe niangalie kama nilimtoa wapi huyo mtoto. Na hivyo ndo aliondoka.
Mjeni kwa uchungu mwingi anasema hana namna yoyote ya kupata kipato kuwahudumia watoto wake hao.
Aliniacha mtoto yuko na mwaka 1, sasa hii yuko na miaka 9, na niko na watoto wawili kando na huyo. Ni mimi mwenyewe ndo ning'ang'ane, sina kazi, nilikuwa na songa songa pale nyumbani. Sasa hii sina kazi, kazi imeisha. Usaidizi wa mwanangu labda niende nikafue.
Wanawake hao hawana namna yoyote, na ndio mmoja wao Christine Mutiso alikuja na wazo la wao kuunda kikundi ambacho watakitumia kutafuta misaada kutoka serikalini na kwa watu binafsi.
Na sisi watoto wetu vile ni wadogo, hawawezi tumia zile vifaa. Ni jukumu la mzazi apewe, kama ni cherehani anajua kushona, ashonee mtoto amlishe. Yaani kama vile pesa inatolewa na serikali, haipewi yule mtoto. Sina peano yule mwenye anamsimamia.
Kilio kikubwa cha wanawake hao ni gharama katika kulipia ada za mazoezi ya viungo katika hospitali ya serikali ya Makadara. Mwakilishi wa watu wanaoishi na ulemavu katika bunge la kaunti ya Mombasa, Ramla Said, anasema atawasilisha mswada wa kutaka bima ya kitaifa ya afya kusimamia mazoezi ya watoto walemavu.
Nitaileta kwa bunge niweze kujua kama itawezekana NHIF isaidie watoto kama hawa.
Daktari wa watoto Hemed Twahir anaeleza tofauti za ulemavu zinazowakumba watoto.
Cerebral Palsy kwa jina lingine unajulikana kama utandio wa ubongo. Shida hii hujitokeza kutoka utotoni na hukithiri zaidi katika shida za uzazi. Spina bifida ni tatizo la uti wa mgongo. Shida hii hukithiri kutoka utotoni na inapozidi zaidi husababisha ulemavu hasa upande wa sehemu ya miguu na sehemu ya kwenda haja kubwa na haja ndogo.
Dini mbalimbali zinawahimiza wanandoa kutambua kwamba maumbile ya mtoto ni kazi ya Mungu, kama anavyoeleza mchungaji Leonard Msafiri Tole wa kanisa la Faith Family Church International Bura katika jimbo la Taita Taveta.
Na kwa yule mama ambaye anaachwa, tunamhimiza kwamba ampende yule mtoto na kumshughulikia, akimwamini Mungu kwamba atafunga njia apate mtoto yule kulelewa katika njia inayostahili. Tunahimiza sana hasa wanaume, lakini tuwafahamu kwamba Mungu wetu ambaye ni muumba wetu sisi wote hutuumba na ana mpango na maisha ya mwanadamu yeyote.
Naye Sheikh Ashbal Karama kutoka jimbo la Mombasa anaeleza kwa mtazamo wa Kiislamu.
Huu ni mtihani kama mtihani wowote ambao mwanadamu hukumbana nao hapa duniani. Suluhisho ni kudili na changamoto zilizoko. Jukumu la kimsingi la mwangukia babake mabegani, kwa kuwa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, na baba ni mchungaji, na yeye kesho siku ya Kiyama atakwenda ulizwa jukumu hili amelisimamia namna gani.
Wakili na mshirikishi wa shirika la kitaifa la kutetea haki za binadamu nchini Kenya katika tawi la Pwani, Brenda Dosio, anasema wanawake hao sheria inawatetea kwa wao kwenda mahakamani na waume wao watawajibishwa katika malezi ya watoto wao.
Has the right
Kwa wanawake hawa ambao wamekimbiwa na waume zao katika malezi, wanaweza kufika mahakamani ili kusaidiwa malezi ama kwenda ofisi za watoto au kwa mashirika yasiyokuwa ya kiserikali kama vile FIDA ili waume wao waweze kushurutishwa katika malezi ya mtoto.
to court and file an application for maintenance.
Kufikia hapo nafika mwisho wa makala haya Mbiu ya Mnyonge, ambapo leo tumewaangazia wanawake ambao wamekimbiwa na waume zao kwa sababu ya kuzaa watoto walio na ulemavu. Hadi makala yajayo, kwa heri kwa sasa. Jina langu ni Faiz Musa.